Burna Boy ana trend mtandaoni nchini Nigeria kutokana na kitendo alichokifanya nyumbani kwao Port Harcourt huko nchini Nigeria. Sasa amekwenda kule na alichokifanya, ametembelea hiki hapa ni chuo kinaitwa University of Port Harcourt Teaching Hospital kufundisha masuala ya udaktari na medicine na vitu kama hivyo. Sasa alikwenda pale na alichokifanya, amewalipia wagonjwa wote waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo bili walizokuwa wanadaiwa, ambapo amedaiwa kutoa kiasi cha naira milioni 40 ambazo ni takriban shilingi milioni 70 ya Tanzania. Unajua pesa ya Nigeria na ya Tanzania hazipishani kihivyo. Kwa hiyo amefanya hivyo. Alichokifanya pia ni kuzungumza na wanafunzi au wanachuo katika chuo hicho, akawapa pia hela kiasi cha naira milioni 10 ambazo kwa Tanzania ni kama shilingi milioni 17, akazigawa pale pale akizungumza nao. Lakini pia kumekuwepo na maneno mengine kutoka kwa wakosoaji, wanasema hiyo ni PR stunt tu, anatafuta kiki kwa ajili ya project yake ijayo. Kingine ambacho amekifanya ni vile vile ni kugawa chakula. Kama hii video inavyoonekana, hili ni gari ambalo amelibrand kabisa maneno hapa Project Food for All, Burna Boy, na picha yake inaonekana hapo kwamba ni mradi kwa ajili ya kugawa chakula kwa wote katika mji huo wa Port Harcourt ambako ndiko anatokea, na ameongozana na mama yake na dada yake. Unajua Burna Boy is all about his family, eh? Popote ambapo anafanya basi mama yake, dada yake wanakuwa around kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini ndio hivyo kwa upande wa pale chuoni, katika chuo hicho cha Port Harcourt cha hospitali, wanafunzi wameenjoy sana kuwa naye pale na walikuwa wanashangilia, na akawapa maneno kidogo ya ushauri na mambo kama hayo.
Oh, I love you lie. Love you lie. Oh, don't do. Love you lie, love you lie, love you lie, love you lie, love you lie. Love you lie, love you lie. Love you lie, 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 love you lie.
Get in the know, come on and get with